Okay. Mzigo upo, mzigo upo, mzigo upo. Huu wenyewe huu. Huu wenyewe mambo ya kutoka kusini magharibi. Hapa lazima hapa, maana naweza kushangaa watu wanakuja wanashangaa shangaa mashelfu tu hapo. Mambo hayaendi kabisa. Mjini hapo utakiwa kuwa kizembe hata kidogo. Oh, mambo ya mababu haya. Inabidi tu narudi na kukumbuka mababu. So mjini unakuja kichwa kichwa hapa. Mwisho wa siku wanakuwahi. Sio wajanja, wajinga, wajinga wanakuwahi. Bas. Mzigo unabidi ubaki stoku. Mambo yanaweza kaenda ndivyo sivyo ghafla. Mambo yakaharibika. Na wakuda kibao mtaa. Tunaanza kuingilia mambo ya watu. Hapa sawa kabisa, hapa sawa kabisa. Hii inaonekana yenyewe.
Najua hapo hivi vikikuchomoa uwezi.
Mimi nakufunga hili.
Utafunga vipi kama mkubwa?
Ngoja uone sasa.
Endelea mchezo.
Twende kazi.
Haina noma.
Ah, hii hapa.
Hii hapa kama mkubwa.
Aha, umecheza hapo. Mbona limeisha sasa Tom?
Kama kawaida. Limeisha vipi?
Ngoja nikuonyeshe.
Game bado changa ile kama mkubwa.
Haya hapa twende kazi ndugu wangu.
Hii hapo hii.
Aha. Kupitia hii duda hili mimi nimeshachukua mke ndugu yangu, sikufichi. Cheza uone na kuona, nataka kufundisha na kupa na darasa hapa. Amini ninachokwambia. Na wife yani mkali tu sio mtoto.
Nakubali.
Cheza nikufunge sasa.
Mtaa wanga sana.
Hivi unamuelewa huyu jamaa huyu?
Ah, jamaa mwanangu anaanga nani mchana kweupe mwanangu.
Kumbe mwanangu wewe wizard wewe.
Vijana, mkiifuatilia sana dunia mtakuwa mfiki kwenye 100. Mtakuwa mnaishia kwenye 60, mnaanza upya kwenye 10. Shauri yenu. Naona tayari kushaanza kuchangamka sasa.
Hivi mshamba, unanitafuta nini? Laini ya kwanza nimekublock, huelewi. Unaendelea tena kunichokonoa. Laini ya pili nayo nimekublock. Umetafuta namba, yaani umetafuta namba wewe hadi umepata. Hivyo unanitaka nini wewe?
Hawa, naomba nisikilize. Nimegundua kwamba shoka lisilokuwa na mpini halichanji kuni. Mwanzoni niliamini naweza kuishi bila wewe. Kumbe nilikuwa najidanganya. Basi naomba nafasi nyingine.
We koma tena ukomae. Swala mimi tena kuwa mpenzi wako naomba usahau. Tena futa katika akili yako.
Basi kama hutaki niwe mpenzi wako, naomba basi tuwe hata marafiki.
Urafiki kabla ya mapenzi inawezekana, ila urafiki baada ya mapenzi kwangu haiwezekani.
Tazame macho yangu. Taswira sura yako imegoma kabisa kufutika.
Mboni za macho yangu.
Siwezi kujikwaa kwenye jiwe moja mara mbili.
Sikia wewe. Nimebembeleza sana, ishatosha. Boya yoyote anataka kukutana naye
Tamfurahisha.
Na hapo ndipo itakapokuja kujulikana kati ya pua na masikio kipi kinabeba miwani.
Mjomba, mbwa atauma sehemu zote, lakini hawezi kuuma mboni ya jicho. Uliposema unataka kufata moyo wako, nilikuonya usiache na akili zako. Ukayaona maneno yangu ni maneno ya mkosaji. Sasa nadhani umejifunza kwa vitendo kwamba ndege wa kuokotwa hafai kwa kuliwa. Unakunya pembeni mwanangu, masela huu uwezi mwanangu, masela so washenzi mwanangu, kama we ni msela piga kazi mwanangu. Shauri yako.
Nini msisina? Hilo pini mwanangu, hilo ukilipeleka mjini hilo. Ah, hilo chapu tu mwanangu, au vipi mzee Shoti? Eh, yani hilo uhakika.
Au nipite kidogo ni? Au unasemaje?
Tembea mwanangu kama
Uhakika. Ah, ni kama bahari na chozi la wimbi. Mama alinitahadhari, lakini mchizi I'm fall in love. Nilijiona shababi jabali na nafsi ndani ya dimbwi. Nilompenda amenitema, amekuwa ex, nishampotezea. Natafuta noti, nimiliki magari na majumba ya kifahari. Ah, yeah. Penda penda itakuwa mimi FA mwana alishamshinda, ndio maana niko busy naenda na mida. Sikia ex, nishapata katoto cha 2000 white kiuno yami kananipa mapenzi hadi najisi nakula tunda peponi, nikimwona sura yake, uso wake, tabasamu.
Sikia mdogo wangu, usifikiri wekundu wa nyama na wekundu wa moto ni vitu viwili ambavyo viko sawa. Masigara ya nini yatakupoteza.
Mimi nilikuwa sivuti sigara, nimekaa tu pale naangalia table bro. Naangalia table, nasikiliza mistari.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sikukuona?
Hamna bana, hujaniona vizuri bana. Mimi nilikuwa nimekaa tu pale, mimi sina jambo lolote lingine nalofanya.
Zingatia elimu.
Bro, elimu nini? Elimu kitu gani? Sikiliza bro, kusoma sio kazi, kazi ni kugeuza elimu kuwa pesa.
Hii ni dunia lakini. Sijui kama unanielewa.
Bro, mimi naona unaletea uchawi tu.
Ipo siku utashindwa kutofautisha kati ya kutapika na kutema.